Bongo Trendy TV.
Course, I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi ni Casamalo Casanova. Of course, kama ulikuwa haujui kwamba tushaingia mwaka mpya na tuko na H Baba.
Mwaka mpya suti mpya baba.
Bana fresh eh.
Mwaka mpya suti mpya. Mwaka mpya suti mpya, ehe.
Kwanza hongera, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wachache wameweza kufika katika listening party ya Harmonize.
Sema nimependeza, tuheshimiane.
Lakini sasa umependeza and of course.
Kwani unakwepa kwepa?
Kweli umependeza, suti yako ni expensive inaonekana, tunahitaji kuongea sana.
Unakwepa kwepa? Ya unakwepa wewe bana, unakwepa sana. Sawa. Namshukuru Mungu alhamdulillah, namshukuru Mungu, ni jambo la kujivunia. Nimeingia 2022, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nasema Allah alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mungu.
Okay, sawa, tukimwangalia Harmonize ni mdogo wako, tukiangalia Afro East ni album ambayo ilifanya poa na uzinduzi wake kibongobongo inawezekana ikameka historia, hakuna uzinduzi kama ule, lakini hii ni listening party. Between ile na hii lazima kutakuwa kuna the best kati ya Afro East na High School, ipi ni the best kwako wewe?
Mimi nachoweza kusema ni kwamba ulichokiona kuna kitu umejifunza. Yeye kakufungulia mwaka mpya. Ndio msanii wa kwanza ambaye kaperform leo kwenye like ya watu wengi, media nyingi, kila kitu kimekaa kwake, na akiufungua mwaka 2022. Nitajie msanii gani sasa hivi ana perform, msanii mkubwa
Tanzania ama duniani?
Tanzania? Kwa nini tunazungumzia? Hakuna eh? Basi wamheshimu Harmonize, kawafungulia mwaka na atawasumbua sana. Ya niwepo nisiwepo atawasumbua sana.
Okay, sawa. Tuangalie industry game ambavyo ya bongo inaenda, ama piano ime take over, lakini pia tumeona watu wengi wakiataki muziki wa mapiano. Mchekeshaji mkubwa mahiri kutoka Afrika Mashariki, tunazungumzia Eric Omondi, juzi kati aliweza kupost kupitia picha yake ya Instagram akaandika kwamba Bongo Flava imekuwa ni pride ama ni proud ya watu wa East Africa kwa ujumla, lakini kwa sababu mapiano imekuja ime take over, kama Bongo Flava inapotea. Tumeona msanii kama Zuchu kutoka WCB akiweza kutetea hoja, lakini pia Barnaba. Do you think kweli kwamba mapiano inaenda kufukia ama kupoteza mziki wa Bongo Flava?
Kwanza kutetea hoja, unaweza kutetea hoja bila kujua yeye aliyezungumza yeye ni nani kwanza. Unatetea hoja vipi? Aliyezungumza ni mtu wa comedy, anatakiwa azungumzie comedy. Asizungumzie mziki wala Bongo Flava, sio kazi yake. Hiyo kazi awachie wakina Otile Brown, awachie wasanii ambao wanafanya mziki wa kuimba. Hilo ndio jukumu. Ila mimi ni shabiki mkubwa sana wa Eric Omondi kwenye comedy, namkubali sana na nampenda sana. Nataka nimwambie tu kitu kimoja. Eric Omondi ni comedian mzuri sana na ni comedian ambaye anafanya vizuri sana. Kuna muda ambao Kenya ili take over, ilichukua East Africa nzima. Wote tulikuwa tunasikiliza mziki kutoka Kenya. Hakuna mtu aliyelaumu, hakuna mtu aliyelalamika. Kwa nini yeye ana complain kuhusu Bongo Flava? A complain kuhusu Bongo Flava kama nyinyi mnachowaza. Anacho complain yeye ni kwamba wasanii wa Kenya wanalipwa pesa kidogo kuliko wasanii wanaotoka Tanzania. Wasanii wa Tanzania wanapewa heshima kubwa kuliko wasanii wa pale Kenya. Anachotaka kuweka yeye ni ile balance kwamba na wasanii walioko pale wanatakiwa wapewe heshima. Ni kama sisi Tanzania, kuna muda ilifikia hatua wasanii kutoka Nigeria walikuwa wakija, sisi tunapuuzwa. Hata kama ni ulinzi upewi, chochote upewi, yani wewe backstage mnatenganishwa, wewe unawekwa huku, wengine wanawekwa huku hivyo yani. Sasa kwa hiyo anatetea kulingana na sanaa yao ya Kenya jinsi ilivyo, anataka na wale wapewe heshima kama jinsi ilivyo. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja, sanaa ya Kenya iko juu. Sisi wa Tanzania tunawapenda wa Kenya, ndugu zetu, na wasanii wa Kenya mpaka leo tuna respect sana. Kwa mfano mtu kama Nameless akija Bongo, heshima yake iko pale pale, ndugu yangu, tunikwambie kabisa kabisa, iko pale pale. Mtu kama Wahu heshima yake iko pale pale, sawa. Kwa hiyo usirudi nyuma wala kujirudisha nyuma. Eric Omondi mimi namkubali, lile ni wazo lake, tunaliheshimu wazo lake, ila Bongo Flava ipo na haiwezi kufa kwa sababu ndio muziki wetu sisi, kwa sababu ni muziki wa Kiswahili na sisi ni Waswahili. Kwa hiyo yeye ni ndugu yetu, tunamkaribisha pia kwa sababu huwa tunampa hata show Tanzania, anakuja, ni ndugu yetu. Mimi namkubali Eric, kwa kifupi namkubali. Kwa hiyo na yeye inabidi asibague. Nimemsikia anasema eti msanii anayefanya vizuri ni mmoja tu, anakosea. Wasanii wanaofanya vizuri ni wengi. Umenisoma? Kwa hiyo aheshimu kazi za wasanii wenzie kama sisi tunavyomheshimu. Aheshimu Bongo Flava yetu ambao ndio imetupa ajira, wengine tumetoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Na sisi tunamheshimu yeye, ni comedian mzuri, anachekesha, anakuja anatuchekesha pia. Mimi ni shabiki yake. Heshima ni kitu kizuri. Bongo Flava haiwezi kufa.
Labda afe yeye, lakini Bongo Flava haiwezi kufa.
Okay. Sawa. Ukitoa hilo kwamba kimekukwaza kitendo cha kutaja msanii mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, like kwa upande wake ni sawa.
Mimi akijanikwaza, mimi akijanikwaza kwa sababu yeye yule ni rafiki yake. Kuna mahaba ya kuwa rafiki, unamtaja rafiki, unaogopa aibu. Sababu anaogopa nikimtaja Harmonize kule sintaenda tena. Yuko sawa, anatetea urafiki wake, lakini nataka nimwambie kitu. Ndugu yake sasa hivi sio nafasi yake tena. Hii nafasi ya watu wengine. Msanii namba 1 ni Harmonize, msanii namba 2 H Baba. Kwa ndio muda uliopo. Sasa mimi Kenya naishi kila siku. Yaani mimi Kenya mimi naingia kila siku. Nikikwambia naingia kila siku, Eric mwenyewe anajua sababu mimi Mwanza na Kenya ni masaa 8 tu niko zangu Kenya. Tena niko Nairobi nimetulia. Wewe huku ndio utahangaika. Kwa hiyo mimi nadhani ni kitu kimoja ambacho kikubwa ni kwamba tu ajue kuna wasanii sasa hivi ndio muda wao na kuna wasanii muda wao ushaisha. Ni yes. Ni kama hata yeye akisema comedian. Zamani sisi Kenya tulikuwa tunampenda mtu anaitwa Mwala. Mbona hatusemi Mwala noma? Tunamsema yeye kwa sababu ni muda wake yeye, na sasa hivi ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo. Yes.
Okay. Sawa, kumekuwa kuna desturi ya wasanii kusapotiana, wasanii mbalimbali, ma influencer mbalimbali, ma brand ambassador. Mtu kama Mwijaku of course amemsupport Harmonize kwa muda kidogo, lakini hivi sasa anafanya kazi na kampuni ya Wasafi. Kwenu nyinyi kwamba
Mimi usinitajie hivyo vitu vya betting, mimi usinitajie.
okay, sawa, na kampuni fulani.
Mimi usinihusishe huko. Mimi ni swala tano. Sichezi kamari wala sijihusishi na kupromote kamari. Sichezi kamari wala sijihusishi kupromote kamari. Nisamehe kwa hilo. Naitwa Hamis, mtoto wa Kiislamu, na matendo yangu mabaya unayojua wewe, lakini kwa swala la Allah niacheni na Allah wangu. Tasimama na Mwenyezi Mungu mwanzo mwisho. Tusizungumzie habari za mambo ya makamari, waache wacheze kamari wao. Mimi sitaki hivyo vitu.
Sawa, inapotokea mtu ana support and then akamia timu fulani labda kwa sababu ya kimaslahi, tunamwekaje huyu mtu? Ni Yuda ama hana mapenzi ya kweli, kaeka pesa mbele?
Ni yeye na nafsi yake. Lazima tuheshimu mawazo yake. Yes.
Sawa, lakini kile kibinadamu, mtu ambaye anahama sehemu kwa sababu ya kitu, tuzungumzie hata washikaji tu wa kawaida, yaani kwamba ameenda sehemu fulani kwa sababu ya kitu fulani, like pesa, kama pesa.
Kwa kitu kipi? Kitu gani? Mliona hiyo pesa aliopewa? Mliona? Hata yeye alisema, lakini mmeiona?
Hapana.
Ndio hivyo vitu ambavyo mimi sivitaki. Mtu anaongea nimepewa hela nyingi, mliziona hela? Mimi naheshimu mawazo yake kwa sababu mimi kwanza ni kati ya watu ambao wanamkubali sana Mwijaku. Mimi namkubali sana. Kwanza namuheshimu, na ndio maana hata mimi kwenda kule sijachukia, nimependa. Kwa sababu yeye awe sehemu zote mimi napenda, sababu mimi nafurahia. Kwanza napenda jinsi anavyopambana. Fresh kwangu kabisa napenda.
Okay.
Yes.
Sawa. Kumekuwa na ngoma nyingi ambazo zimetoka hivi karibuni, Toroka Uje, kuna unaanzaje Diamond of course, kwa ni ngoma ambayo imepromotiwa kama hit. Kwako wewe unaanzaje?
Ngoma gani?
Unachezaje?
Ngoma gani?
Unachezaje?
Mimi sijui nani kaimba.
Diamond.
Ni nani?
Msanii wa kibongo wa Bongo Flava.
Mimi sijasikia ngoma yake mpya. Ameimba na nani?
Peke yake.
Sijui. Sijui.
Okay. Okay. Sawa, kumekuwa kuna maneno mengi kuhusu mabosi na wasanii zao. Do you believe bosi anapodate na msanii wake, let's say?
Ana matatizo. Hata usiende mbali, ana matatizo. Yaani kuna muda usipitilize tabia yako. Usionyeshe tabia yako. Msanii mzee baba ni mtu ambaye anaheshimika sana. Leo unapomtafuna msanii, kama ni kweli hilo jambo linaendelea, mwisho wao ni mbaya. Yes, kama ni kweli. Kama si kweli, nawaombea kila laheri, wafanye kazi vizuri kwenye ushindani huu, lakini wasiingize mapenzi kwenye kazi na ushindani huu, wataishia pabaya, watakuja kutukanana vibaya sana.
Okay.
Yaani nakuibia siri moja, kitendo cha msanii akidili na msanii mwenzie, bosi ukadili na msanii wako, unaenda kuzalilika mwishoni. Si vyema, atafuta watu wengine tuendelee nao. Yes.
Sawa. Kuna story kwamba shemeji yetu kwa Harmonize Brianna kwamba ni mzuri lakini mkwanja kwao hawana wazifa.
Hayo maneno tu, nani anapajua kwao? Ndio nakwambia si wabongo tunapenda kulopoka lopoka vitu ambavyo hata havijui. Nani anapajua kwao? Nani anamjua Brianna? Mmemjua kupitia Harmonize. Sasa utaongea kitu ambacho hujui. Sina mambo naambiaga mimi hao sasa ndo mimi wa sipendi vitu kama hivyo, yani sababu mtu anaropoka kitu ambacho hajui. Hujui maisha yule dada, hujui chochote, unaropoka. Unaropoka nini? Kafikaje Tanzania?
Vanessa amesimamia mchongo.
Unapajua Australia?
Uliza watu wanaosafiri kwenda kule. Waulize ni siku ngapi wanatumia. Mzee baba, sio Kenya pale.
Sawa, kwamba ana wasfa ama hana wasfa, sio habari zetu. Ushawahi kuongea kuhusu Harmonize kuhusu ndoa, maana shawahi kuoa, ndoa yake bahati mbaya haikudumu, labda ndoa yake hivi sasa ushawahi kumshauri kuhusu ndoa?
Mimi siingiliagi mapenzi ya mtu. Akitaka kuoa inshallah, asipooa inshallah, vyote mimi kwangu ni heri. Yeah.
Sawa. Do you believe kitu gani ambacho kinafanya wasanii wengi wasioe hivi sasa? Unafikiri kitu gani ambacho kinazuia wasanii wengi wasioe? Like naye ni msanii pia, umeweza kuoa lakini pia kwa bahati mbaya labda hivi na vile.
Mimi binafsi niko single na sitaki kuwa double. Inanitosha single. Sababu nishapitia vyote, nishamaliza. Sasa hivi ni muda mimi kupambana na maisha yangu na kuendelea na maisha mengine. Kwa kijana anataka kuoa, mimi nampa ruksa aoe, akajifunze pia. Yes, ile ni funzo. Kuoa ni lazima wa kidini yetu sisi ya Kiislamu, kuoa ni suna. Kwa hiyo acha mtu aoe ndugu yangu. Like, yes.
Tuliona homecoming ya Ibra, ya Harmonize, ya Diamond, lakini tumeona homecoming pia ya Baba Levo. Design kama inasemekana hakujaza.
Nani?
Unafikiri Baba Levo?
Mama Levo.
Yeah.
Mama Levo sio msanii. Sasa tutaingiaje? Huwezi kuwachezea watu wanatoka Kigoma eti useme naenda kumzalia mwanaume mwenzangu. Ningekuwa mwanamke ningezaa. Unatamka kabisa kuwazalilisha watu wa Kigoma. Sasa watu wa Kigoma wamemuonyesha sasa kwamba sisi hatupendi upuuzi. Wameingia watu wanne. Kwa hiyo ajifunze kauli, sio nzuri. Yeye ni mwanaume, asimame kama mwanaume. Mambo ya kujishusha sana mpaka kufikia hatua kusema unaweza kumzalia bosi, sio kauli nzuri. Kwa wana Kigoma hoye, ongereni sana ngo wacha ngome nikomeshea. Kimya watu wanne. Kwanza hiyo unasema Kigoma watu wanne, alipiga Kasulu waliingia watu wawili. Kesho yake ndiye akapiga Kigoma ndio watu wanne. Kwa sababu alikuwa kama 20, 10 rafiki zake. Wanne ni majirani.
Unafikiri hizi album zote za wasanii wakubwa zikikutanishwa, maana ni wasanii ambao ni A-list ambao kama tunavyodhani, unafikiri albamu ya nani hapo kwa hiyo ambayo inakadiriwa Diamond, maana hizi zishatoka tayari, unafikiri anaweza kuja kufunika?
Aliyetangaza kutoa albamu mwaka jana ni nani? Kwa nini hajatoa? Ndio ujue hana hata hizo nyimbo anazotaja na uwezo wa kuandika hana. Unakuwa muongo kila siku. Yaani kila mwaka unaambia watu mimi na nyimbo karibia 200, maana nyimbo karibia 100, maana nyimbo karibia 50 nachambua. Unachambua nini? Unachambua mchele? Huna nyimbo kali za kutoa. Sasa kuna nini? Ajipange. Muziki umebadilika, anatakiwa abadilike. Watoto wanaimba sasa hivi. Hapo watoto wamebadilika, anatakiwa abadilike. Yeye angetulia kwanza, awache madogo afanye muziki, atakutana nao baadaye.
Sawa.
Yes.
Hebu itoshe kusema kwamba Harmonize na Diamond nowadays, Diamond, Harmonize itaje na ujamaa na Diamond, like I don't want it, kama Fadhili akashalipa pesa, hatutaje na ubinadamu kutoka kwake.
No, ya mimi ninachojua tu ni kwamba kila mtu ana maisha yake na kila msanii apambanie kombe lake. Ushindani ndio huo, kila msanii ajisimamie na apambanie kombe lake. Bas, hamna ushikaji kwenye kupambania kombe, kila mtu ajipambanie mwenyewe. Yes.
Umekuwa na kauli kwamba unarogwa sana. Ni kweli unarogwa sana?
Narogwa sana, narogwa sana, narogwa sana. Jamani, mnihurumie. Mnihurumie. Watu wanahangaika kila siku wananipigia tunguli, jamani msihangaike jamani. Mniache jamani, mimi najihangaikia tu jamani na maisha yangu haya na watoto wangu wale jamani, mniache. Siri cha mtu sibi cha mtu, mniache. Ukweli ukikuuma, jifunze pia kupitia ukweli wangu, ni vyema zaidi.
Sawa. Kuna asilimia ngapi kati ya collaboration na Alikiba na Harmonize kuja?
Yes. Mimi hilo silijui. Hilo silijui kwa sababu hata wakati wanapiga picha mimi sikuwepo. Kwa hata sijui walichoongea wao. Sherehe. Mimi ninachojua Alikiba ni msanii mzuri, Harmonize ni msanii mzuri. Yes.
Bora kama kauli na utata hivi kwamba huyu ni mzuri na huyu ni mzuri, kama kuna kitu kinawezekana kikawa kipo katikati.
Yaani Alikiba ana sweet melody, ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri. Harmonize ana sweet melody, ni mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea. Yes, lakini mimi sina taarifa ya hilo sababu hata wakati wanapiga picha mimi sikuwepo. Huyu aliyekuwepo wakati wanapiga picha atawaeleza yeye. Sababu hata sijui aliongea nini.
Okay. Sawa. Swali la mwisho kutoka kwako. Unatamani kumwona Diamond na Alikiba na Harmonize kuwa pamoja?
Mimi natamani yani natamani kuona wimbo wa mwisho wa ndugu yenu anishirikishe mimi.
Ndai huyo.
Ndugu yenu anishirikishe mimi ili watu ndio wanachosubiri, hakuna kinachosubiriwa kingine.
Unafikiri utafanya wonders?
Ndio nakwambia hivi, watu ndio wanachosubiri hicho, hakuna rekodi mpya iliyobakia.
Okay.
Wewe kuona picha ya mimi na yeye? Haya, siku ukiona
Tukiona sema tuulizane kwa nini?
basi. Anatakiwa ajifunze collab za kufanya, asihangaike kwenda mbali wala wapi wala wapi. Aanze na mimi kwanza, akae na mimi chini, azungumze na mimi, aangalie anafanyaje collab, kwa sababu hapa ndio mzee wa ma idea mapya mapya na nini. Lakini mwaka kesho tu nikuibie siri. Si tumeingia huu mwaka sasa hivi. Namuomba Mungu kwa kweli, goma naloachia taratibu, lakini watu wataenjoy sana sana sana. Mshukuru Mungu. Na goma linaitwa Tobina, litatoka. Yeah, linaitwa Tobina, Tobina, Tobina. Linatoka baba suni tu mzigo huu. Yeah.
Mimi ni sio za kutosha na wewe bana, tumepiga interview ndefu sana leo kidogo, lakini nilikuwa najaribu kufanya tu clear up the air vitu ambavyo havijaulizwa. Cha mwisho ambacho nafikiri hakipo katika muziki wa Bongo Flava na kinahitajika kuwepo, like wasanii wanatakiwa wajifunze, ni kitu gani?
Ushauri, wajifunze kushauriwa na wapokee ushauri kutoka sehemu yote. Unaona mimi naweza nikamsumbua sana Jembe ni Jembe sababu ya kupokea ushauri. Nikamsumbua popote alipo, brother naomba kuna ushauri una akanisaidia. Naweza nikaenda Mwanza nikamtafuta ndugu yangu anaitwa Albert mwana wa G Sengo. Nikamuuliza tu, bro bana, kuna kitu 1 2 3. Kuna siku nikutana naye akaniambia, bana H, kuna kitu nataka ufanye. Ndio maana hapa nimemwambia nisubiri brother, nataka nikusikilizishe, sababu yeye ndiye aliniambia nataka kuna kitu ufanye. Kweli kimefanikiwa kwa uwezo wake. Kwa jambo la kumshukuru Mungu, Albert mwana wa G, namshukuru Jembe ni Jembe, H Baba nipo, respect kwa Konde Gang, respect kwenu, tuko pamoja, bila nyinyi hakuna H Baba.
Nashukuru sana brother.
Tuko pamoja.
Bongo Trendy TV.